Wa afya Songea DC wafike, wameshafika, wametuletea zile maski na gloves na ndoo ya maji. Tayari tumesha allocate sehemu ya iwapo akipatikana suspect wapapelekwa kwenye lile jengo la soko, na tumeshalifanyia usafi. Vitanda vimeshafika, watu wameshafunga, watu wa afya na magodoro. Tunapata wageni sasa. Baada ya hii swala kutokea sasa, wa South Africa naona hawapiti, ila walikuwa wanapita. Mwezi wa pili walipita South Africa wawili, tukawapitisha. Mwezi wa tatu wamepita wageni, tumewapitisha.
Tunayo timu ya majanga, Emergency Preparedness Team, ambayo tayari tusharipoti kuanzia jana hapa. Kwanza tulikuja kufanya kuanalyze kwanza tujue kwamba kuna wageni gani wanaingia, wageni kiasi gani wanaingia hapa. Tukagundua kwamba ni wageni wa kutosha tu. Kwa mwezi mzima nakaribia karibu wageni 200 na zaidi wanapita hapa ambao wanatokea boda ya nani, wanapita mpaka.
Naam, Mozambique.
Kwa hiyo baada ya kuwa hivyo ikabidi tufuate zile nani standards za kuandaa mazingira kama hayo, tukatafuta sehemu ya kuwa retain kama tunabaini kwamba kuna suspect.
Sasa.
Nzuri tulijipanga tuweke turubai, lakini kuna jengo lile halitumiki, tukaenda kuliangalia tu kwamba tuwenzetu watupe ushirikiano kulisafisha.
Kwa hiyo katika vituo vyote vya kutolea huduma kuanzia zahanati, vituo vya afya mpaka hospitali, inatakiwa itenge chumba kimoja kimetengwa kwa ajili ya shughuli hii tu ya wagonjwa wa korona. Isipokuwa wao vitakuwa sio vya kufanyia matibabu, vitakuwa ni holding room, kwamba watapompata muhisiwa watamweka katika vile vyumba na kile chumba kinakuwa kimeandaliwa kila kitu kwa ajili ya kupambana na maana ya kwamba sanitizer zitakuwepo, maski zitakuwepo, gloves zitakuwepo na vifaa vingine vya dharura vya kimatibabu kama labda madripu, dawa za kushusha homa kwa ajili ya kumsaidia suspect anapopatikana.
Kila ambaye atapita hapa, awe Mtanzania, awe mtu wa Mozambiki au raia wa nchi nyingine yoyote, mradi anatoka upande wa pili, lazima afanyiwe vipimo. Kwa sababu si kipimo cha moja kwa moja cha kubaini kwamba labda mtu ameambukizwa, lakini hatua za mwanzo unaweza kuzijua kwa kuangalia joto la mwili, ukaweza kwenda kumweka kwenye eneo la peke yake na hatua zingine za kufanya upimaji zikaendelea. Jambo hili ni janga, si jambo ambalo unaweza kulichukulia kiurahisi rahisi. Ni janga ambalo tunaomba lituepuke, wananchi wetu wasiguswe. Kwa kadiri ambavyo tumeona wageni ndio ambao wanatuletea. Hatujapata Mtanzania yoyote ndani ya nchi yetu ambaye ameonekana kuwa na tatizo hilo, zaidi ya wageni ambao aidha ni Watanzania walisafiri kwenda nchi za wenzetu ambazo tayari maambukizi yamekwisha enea, waliporudi waligundulika kuwa na shida hiyo. Kila mtu ambaye anavuka lazima apitie hapa ili afanyiwe vipimo.
Songea TV.